Diamond Platnumz ameweza kujitokeza kwa Shamsa Ford baada ya Shamsa Ford kuwa ameandika ujumbe mrefu kwelikweli kwenda kwa Mama Dangote. Sasa Shamsa Ford baada ya kuwa ameandika hivyo, Diamond Platnumz amevunja ukimya. Esma Platnumz tumeona amevunja ukimya, Diamond pia amevunja ukimya kwenye hii posti ambayo Shamsa Ford kaweza kuiposti. Anasema hakika huyu mama anastahili pongezi nyingi sana. Huyu Diamond Platnumz tunayemuona hapa, bila uwepo wa mwanamke shujaa ambaye ni mama yake tusingelimjua. Anasema kuna mishale amepambana nayo ambayo tunaijua na tusioijua kwa sababu ya mwanaye. Kuna vipengele vigumu vya maumivu ukuta alipambana navyo huyu mama, lakini hakuwahi kukata tamaa kwa mwanaye. Bila huyu mama kumsapoti mwanaye na kuamini katika ndoto zake, tusingekuwa na Diamond Platnumz tunayejivunia Afrika leo. Anasema nyie, huyu mama amewakilisha single mothers wote kwamba lolote linawezekana kwa mwanao. Sisi tunamjua Diamond, lakini anayemjua Nasibu ni huyu mama peke yake. Namwongelea huyu mama aliyetuzalia kijana mpambanaji, kijana wa Kitanzania kutoka familia ya kimaskini, akaamua kuamini ndoto zake na leo anaitangaza Tanzania yetu kupitia duniani kote kupitia muziki wake. Hakika huyu mama anastahili tuzo nyingi sana akiwa ni miongoni mwa wanawake mashujaa tulionao hapa nchini Tanzania. Upendo wa mama ni kinga kubwa sana kwa mwanaye. Diamond Platnumz akamtagi, lakini pia akamtagi na Mama Dangote. Diamond amejitokeza hapa kwenye comment section kwa kusema kwamba inshallah amini dadangu, inshallah amini dadangu Shamsa Ford, Mwenyezi Mungu awape maisha marefu, furaha, amani na atulinde mama, atulindie mama zetu na waliotangulia mbele za haki awapumzishe kwa amani na kuwajalia pepo za daraja la juu kabisa. Amin. Inshallah amin dadangu Shamsa Ford, Mwenyezi Mungu awape maisha marefu, furaha, amani na tulindie mama zetu na waliotangulia mbele za haki awapumzishe kwa amani na kuwajalia pepo za daraja la juu kabisa. Shamsa Ford akaja akasema amina, inshallah ndugu yangu, tuwaombee sana mama zetu, Mungu awape umri mrefu, bila dua zao hatuwezi sie. Anasema kwamba Diamond, ila wewe hata hela ya soda mwenzio kaandika bonge moja la bango lote hilo kamaliza. Anasema kwamba kamaliza sifa zote ziambatane na bahasha kaka. So hapo anamwambia Diamond Platnumz bwana ampe hata ya soda Shamsa Ford kwa sababu kajipinda kuandika bonge moja la bango. Diamond kaka, naomba niseme kwa herufi kubwa, mpende sana mama yako. Leo hii mimi natamani kuita ulivyoita, ila siwezi tena. Allah mtunze mama yako na warehemu mama wote waliotangulia mbele za haki. Pia anasema amin ina rai wa ina ilaihi rajiun my parents. So yeah, hapa ni replies kwenye comment ya Diamond Platnumz.